Cheti hicho cha kutambua maji, alafu mnakwenda kupelekea watu wawili wanywe, lakini hawa waliokunywa ndio waliokuwa wamekusudiwa. Baba, una dakika 5 za kutusalimia na tunakukaribisha sana, tunakupenda, tunakuheshimu. Wiki hii umekuwa baraka sana kwetu. Karibu sana baba.
Ndugu mgeni rasmi, katibu wetu mkuu wa kanisa hili kubwa la Tanzania Assemblies of God, mpendwa mkurugenzi wangu mkuu wa umisheni ambaye nimekuachia kijiti, nashukuru umekikimbiza vizuri na kupongeza, pamoja na kamati yako, Mheshimiwa Askofu wa Kanda na maaskofu wote. Niseme tu itifaki imeshazingatiwa ili nitunze dakika zangu 5. Kwa kweli mimi nisiongee mengi kwa sababu tumezungumza sana, lakini niwe na mambo matatu. La kwanza ni shukurani. Ni kushukuru sana mkurugenzi mkuu pamoja na kamati yako kunipa heshima hii ya kuwa mnenaji katika kongamano hili nyeti sana la kuadhimisha miaka 85 ya kanisa letu. Inawezekana si wengi mgeni rasmi wakaelewa, lakini mimi naelewa, na maadhimisho kwangu yanapiga sauti kubwa kwa sababu nilipookoka mwaka 68 nimelikuta kanisa lina miaka 29 tu. Miaka 56 nimekuweko, na nilikuta kanisa mama yangu pale ndio walio nilea. Nadhani hatukuwa na wachungaji zaidi ya 100. Walikuwa wachache mno. Wakati mzee Manuel Lazaro analipokea lilikuwa na makanisa hayazidi 100. No, wachungaji hawazidi 100 nchi nzima, wachache. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 85 na kuona idara peke yake ina watu namna hii, ninakuwa excited. Ninamuona Mungu aliyoyafanya TAG. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii ya kuwa mnenaji na kuwa mhubiri pia. Lakini la pili ni kupongeze kwa mafanikio makubwa ya kongamano pamoja na mkutano wa Injili. Na kwa hili nawapongeza kamati yako, viongozi wangu wa bodi na wanaumisheni wenzangu wote, nasema hongereni sana. Lakini pia tunampongeza sana Baba Askofu Mkuu ambaye ndio baba yetu anayetulea kwa maono haya, mpaka tumekuwa na kitu hiki cha kufanya kumbukizi na maadhimisho kila baada ya miaka 5. Inatufanya tuwe hai na tuone yale ya nyuma yanakuja kwenye uhai. Mungu awabariki sana. Na la tatu, niwatakie mafanikio baada ya miaka hii 5 tumemaliza. Ninaamini miaka 5 ijayo tutakapokutana tena kama tulivyojifunza, basi ile safu yote itakuwa imejaa wamishonari.
Ile safu yote itakuwa imejaa wamishonari. Mungu awabariki sana. Na kwa vile mlinipa nafasi mbili ya kufundisha na ya pili ya uinjilisti, naomba sasa ninapomaliza salamu zangu nimege kidogo kwenye uinjilisti kusema, ndugu zangu, kila tunapokwenda tutambue ya kwamba hatuhubiri habari za marehemu wala hayati Yesu. Tunampeleka mwanaume aliye hai, na sisi wa missionary ndio tunambeba Yesu kuwapelekea watu ambao hawajasikia. Kwa hiyo naomba nendeni mkamtangaze Yesu bila kumung'unya maneno ya kwamba Yesu yu hai na ataendelea kuwa hai na hana mpinzani katika dunia na nchi hii, na taifa hili ni la Yesu. Tanzania is for Christ, not for the devil. Mungu awabariki sana. Karibuni mjioni.
Asante sana mtumishi wa Mungu na mchungaji wetu Moses Magembe. Nilikuwa nimeushikilia moyo wangu asije akaachilia roho akashuka sasa hivi alafu tukashindwa kuendelea na ratiba. Nilipoona ameanza kutoka pembeni ya mimbari nikasema basi ratiba yangu imeenda. Basi nikaomba kimoyo moyo na hatimaye Bwana akanijibu, maiki ikarudi. Asante sana mchungaji wetu na mwinjilisti Magembe. Bwana aendelee kukupa maisha marefu sana na upako mwingi na afya njema. Jana nimeona waliokuja hawatembei wanatembea. Na mmoja alikuja hawezi kunyanyuka akapanda jukwaani. Kumbe yule Yesu wakati ule anafungua mpaka sasa Bwana. Shida iko kwetu tu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo bado hatujamkabidhi mwinjilisti mwingine, kuna wainjilisti wa kutosha hapa. Ni heshima yangu nimlete sasa mkurugenzi wetu mkuu wa idara ya umisheni Dr. Ole Nguyaine na kamati yake waweze kufanya jambo la muhimu sana hapa. Karibu daktari. Na kamati yake, na kamati yake.
Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha, recognition ni kitu muhimu sana, kutambuliwa. Na alivyotuumba Mungu ametuwekea hiyo kitu ndani yetu, kwamba ukitambuliwa katika yale mema umetenda, unapata hamasa na jitihada ya kutenda mema zaidi. Amen. Kwa tuliona leo kama sehemu ya maadhimisho tuwatambue watu wachache sana. Najua mko wengi mnaohitaji kutambuliwa, lakini huwa tunatambua kwa niaba. Amina. Kwa mtu wa kwanza tunataka kumtambua ni aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza, Askofu Orososi, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza wa idara ya umisheni. Hayupo pamoja na sisi leo, alitamani kweli kuwepo, alilazimika kusafiri kwenda Nairobi kwa suala fulani la kifamilia, na waliokuwa wamempa appointment kule mwanzoni kulikuwa na utaratibu kwamba angewahi kuwepo hata siku hii ya kilele, lakini kuna mabadiliko yametokea kule, ameshindwa kuja, lakini yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tunakwenda kupresent recognition hii in absentia, na tutamuomba katibu wa jimbo lake aje apokee zawadi hii ya kutambua huduma yake katika idara ya umisheni kwa niaba yake, na tutaomba heshima ya mgeni wetu rasmi kuja kukabidhi zawadi hii kwa mkurugenzi mkuu wa kwanza wa idara ya umisheni, Askofu Orososi. Naomba katibu wa jimbo aje apokee. Sasa mpeni mgeni rasmi alafu yeye ndio atakabidhi. Amena. Mwambie huyo baba tunampenda na tunatambua huduma yake iliyotukuka ndani ya idara ya umisheni. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu akiwapa chombo chema mkitambue. Kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tumepewa katibu mkuu ambaye ni jembe la Yesu. Tunataka kutambua huduma yake ndani ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na pia kwa heshima ambayo kwa ridhaa ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali amekubali kuja kuwa mgeni wetu rasmi katika maadhimisho haya. Kwa hiyo zawadi hii ninakwenda kuikabidhi mimi mwenyewe kwa jembe la Yesu, fyeka fyeka katakata, Askofu Amina, katibu mkuu wa TAG Reverend Joseph Gabriel Marwa. Alafu huyu jamaa mimi na yeye tunaelewana. Naomba mtusamehe, sijui niseme ile au niache kulisema. Mimi na yeye, sasa haya ni mambo yetu, mtuachie. Mimi na yeye huwa tunaamini kuna wanaume hawa wawili tu duniani, atokaye kwao na atokaye kwetu. Sasa hayo ni mambo yetu, naomba mtuachie.
Mletele maiki yake basi. Kabla katibu mkuu hajaondoka na baki na bahasha yake hapa, naomba apewe maiki alafu atuambie kilichoko huko ndani na akisome. Naomba apande hapa juu kidogo. Naomba aletewe maiki yake, naomba apande. Naomba msaidie, maiki yake iko pale mezani. Akishaisoma atainyanyua juu ili tuione.
Hii ni plaque ambayo imeandikwa maneno mazuri sana. Kuna logo ya idara ya umisheni na ya miaka 85 ya TAG. Maneno yanasema, tuzo hii imetolewa kwa Reverend Joseph Gabriel Marwa, Katibu Mkuu TAG na mgeni rasmi katika kuadhimisha miaka 85 ya TAG idara ya umisheni kama heshima na shukurani kwa Mungu.
Makofi mengi kwa Mungu wetu, mtukuze Bwana. Asante sana katibu wetu mkuu Mchungaji Marwa na mwinjilisti wa kimataifa. Baada ya majukumu mengi, injili yako tumeimisi, lakini bado tunakuombea Bwana aendelee kutumia kwa ushauri la Bwana. Huyu ndio mtendaji mkuu wa kanisa letu na tunampenda, tunamheshimu, tunamthamini na Roho wa Bwana yuko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Naomba tena nimlete hapa mkurugenzi wetu mkuu Dr. Ole ili aweze kutuletea mgeni rasmi.
Ndugu mgeni rasmi, katibu wetu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, Reverend Joseph Gabriel Marwa, watu wa Mungu hawa sasa wako tayari kukusikiliza Na kupokea kile ambacho Bwana ameweka ndani ya vilindi vya moyo wako kwa ajili yao. Ni heshima yangu kukaribisha hapa kwenye madhabahu hii upate kusema na mkutano huu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba niseme neno hili fupi. Mungu anisaidie. Fungua Biblia yako kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 11. Hauna Biblia? Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 11. Na nikuahidi nitatumia muda mfupi. Biblia inasema kila mtu asinie mambo yake mwenyewe. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 11. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Hayo maneno yameandikwa kwa herufi kubwa kwenye Biblia, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mungu wetu mzuri alibariki neno hili. Baba yangu, ninapotafakari neno hili pamoja na ndugu zangu, ninaomba neema ili niliseme neno hili kwa muda huu mfupi, na neno hili liguse maisha yetu. E Mungu nisaidie. Mimi ni nani hata nisimame hapa kwa ajili ya neno kuu hili kiwango hiki? Nijalie neema ninapolihubiri neno hili kwa muda huu mfupi, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nizungumze juu ya somo linalosema Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu. Kichwa cha somo sijakitengeneza, nimekikopi na kupesti kama kilivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo yanapatikana katika mstari wa 6. Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu. Ndio ujumbe naotamani ni kushirikisha. Na ule mstari wa 6 unasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna, nisome pale mstari wa 6. Mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu. Hapo ndipo nataka nisimame na wewe. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu. Hili neno lilinikamata moyo wangu sana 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 sana. Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu. Lengo la somo hili ni kuifahamu asili ya utume wa kimungu. Na kwa nini tunataka tufahamu? Ni ili tukifahamu itusaidie kujua cha kufanya na namna ya kufanya sasa, kwa sababu kuna kukwama kwa namna nyingi kwa kilichokuwa kinatarajiwa kitokee. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo hili likanikumbusha wakati ile Mungu alipokuwa ameniita nikiwa mwalimu, nina shughuli zangu, nina maisha yangu. Nilisumbuka sana kwa sababu nilikuwa na mambo yaliyokuwa yameshikilia maisha yangu. Nilikuwa nina ndoto zangu za maisha, Nilikuwa na mipango yangu ya maisha na nilikuwa nina malengo yangu ya maisha na yalikuwa yamenyooka hivi, na nilikuwa ninaamini katika ndoto zangu za maisha. Nililelewa na baba mzuri ambaye alitamani kunisaidia siku nitakapokuwa mtu mzima nione ndoto zangu za maisha zinatimia. Na nilipokuwa mtu mzima niliamini yale ambayo ninatamani kuyaona katika maisha yangu yanatokea yatokee. Lakini ninakumbuka wakati ule nikiwa mwalimu wa shule ya sekondari inaitwa Islamic Al-Nur Secondary School Mkuranga, unapita njia panda ya Kisiju, kama unaelekea kule Kisiju kuna kijiji kinaitwa Sotele. Ilikuwa ni seminari ya Kiislamu. Nilikuwa mwalimu nafundisha physics, mathematics na geography, na nina maswali magumu sana ya kiimani kuhusiana na ndugu zangu Waislamu, nikijiuliza nawaambiaje watu hawa imani yangu, natamani waijue, lakini namna wanavyoielewa na namna wanavyoamini juu ya Mungu ni tofauti ninavyoelewa na namna ninavyoamini juu ya Mungu. Na ni eneo la imani hiyo, na ni very devoted to their God. Na nikawa sijui, nikiwa nafunga na kuomba na msi Mungu, naanzia wapi Mungu wangu? Watu hawa nawaambiaje juu ya imani ninayoiamini mimi? Nawaambiaje mimi ya kwamba Yesu alikufa na kwamba anaweza kuwaokoa watu bila kujali dini zao? Naanzia wapi? Ikiwa kwenye maombi, Mungu akasema na mimi, nimekuita na hapa hautaendelea kuwafanya kazi. Lilikuwa jambo gumu sana. Lilikuwa linaniondoa kwenye reli na mambo mengi yaliyokuwa katika maisha. Na hatimaye nikaacha kazi. Na baadaye nikaingia kwenye utumishi. Nikawepo Zanzibar katika mazingira magumu sana ya kihuduma, lakini Mungu alinitia nguvu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, tunahitaji kufahamu asili ya utume from the root. Na ili tuweze kufahamu ni lazima turudi mwanzo kule ambako kumetokea anguko la mwanadamu. Kabla hatujapata missionary wa kwanza kabisa duniani mwanadamu kwa jinsi ya mwili, wa kwanza kabisa ambaye aliinuka kumtafuta mwanadamu aliyepotea alikuwa ni Mungu mwenyewe. Tunasoma katika Mwanzo 3 mstari wa 9. Mungu anatokea kwenye bustani ya Edeni, kule ambako Adamu aliharibu mahusiano yake na Mungu. Na unaisikia sauti ya Mungu kwenye ule mstari wa 9, inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Halikuwa swali rahisi, halikuwa swali jepesi, halikujibika vizuri swali hilo. Swali hili linapatana na alichotuandikia Daktari Luka katika Agano Jipya kuhusu utume wa Bwana Yesu duniani. Katika Luka 19 mstari wa 10, neno la Mungu linasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Swali la muhimu, ndugu zangu mnaonisikiliza, la kujiuliza, hivi mwanadamu amepotea kiwango gani? Ni kwa kiwango gani mwanadamu amepotea mbali na uso wa Mungu na mbali ya mapenzi ya Mungu? Lakini swali la pili la muhimu sana, ndugu zangu wa missionary na viongozi kati wa idara hii na wadau wa idara hii, ya kwamba hivi je, mwanadamu anao uwezo wa kujua njia ya kurudi kwa muumba wake? Anao uwezo, amesalia na sehemu ya uwezo wa kurudi akitaka kurudi kwa muumba wake? Haya ni maswali muhimu sana. Mimi nimewahi kupotea. Nilipotea nikiwa kijana mdogo, wakati baba yangu akiwa askari kule Morogoro. Tumeenda kutafuta kuni. Nakumbuka ule mlima unaitwa mlima Bokela. Ni safu za milima ya Udzungwa. Na miaka ile misitu ukitazama hivi ni miti mirefu kupitiliza kiasi, na juu kule imejenga canopy. Na miaka ile ile milima ilikuwa miti inadondosha maji hata hakuna mvua. Ni uoto mbichi kabla hakujawa na maharibiko haya ya uoto kama tunavyoyaona leo. Na nikaingia kwenye msitu pamoja na wenzangu, tulikwenda kuokota kuni miaka ile nikiwa mtoto mdogo, na nikapotea. Nilizunguka mpaka nikakata tamaa ya kwamba ninaweza nikarudi nyumbani tena, kwa sababu juu kumefunga, hujui kaskazini ni wapi na kusini ni wapi na mashariki ni wapi. Tunapozungumza kupotea ni zaidi ya kupotea huku, kwa sababu huku nilikopotea mimi kulikuwa ni kupotea kwa jinsi ya kibinadamu, kwa jinsi ya kimwili, lakini mwanadamu amepotea katika roho. Mimi sikujua njia. Hivi mwanadamu amepotea kwa kiwango gani, na anaweza kurudi akitaka kurudi kwa Mungu? Sasa ninaomba nilijibu swali hili muhimu sana, muhimu sana, kwa sababu leo kuna injili za aina nyingi, na aina nyingi za injili ni injili zisizowaambia watu ukweli, na watu wanafikiri wako salama, kumbe hawako salama. Yohana 1:19 nitasoma, lakini naomba niseme neno hili. Kuna tofauti ya hali ya dhambi ya mtu na matendo ya dhambi ya mtu. Hivyo ni vitu viwili tofauti. State of sin, yani hali ya dhambi na matendo ya dhambi ni vitu viwili tofauti. Moja ni zao na lingine ni shina. Matendo ya dhambi ni matokeo ya hali ya dhambi. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Mwanadamu ana vyote viwili. Ana hali ya dhambi na ana matendo ya dhambi. Na lugha inayotumika kibiblia, ile hali ya dhambi ni singular, matendo ya dhambi ni plural. Unapozungumza hali ya dhambi ni singular state, lakini unapozungumza matendo ya dhambi ni variety, ni plural. Na ndio maana Yohana 1:19 inasema siku ya pili yake Yohana Mbatizaji anamuona Yesu anakuja, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ni singular, sio plural. Unapoona wizi, unapoona uasherati, unapoona uongo, unapoona ujambazi, unapoona ukatili, unapoona dhuluma, unapoona hayo yote maovu tunayoyafahamu, unapoona usagaji, unapoona kuharibika kwa namna mbalimbali, ni matokeo ya kilichoharibika ndani. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Kwa hiyo mtu akiacha ulevi kwa sababu amepambana na labda amepata maadili, labda amepata counseling na kadhalika, na kwa mlevi akaacha, hiyo haimfanyi kuwa mtenda dhambi, haimuondoi kwenye hali ya kuwa mtenda dhambi. Anakuwa ni mtenda dhambi aliyeacha ulevi, sio aliondoka kwenye utumwa wa dhambi. Bado ni mtenda dhambi aliyeacha ulevi, ni mtenda dhambi aliyeacha uzinzi, ni mtenda dhambi aliyeacha hiki na kile, kwa sababu dhambi ni ugonjwa, na ni ugonjwa wa utu wa ndani wa mtu. Na ndio maana hapo ndipo watu wa dini walipopotea, wanapowataidi kuwaambia watu waache mambo mabaya, na watu wakaacha moja kati ya mambo mbalimbali ambayo wanaweza wakaacha, lakini mwanadamu hana uwezo wa kuacha na kuiondoa hali ya dhambi ya moyo wake. Hana. Anaweza akaacha ulevi, lakini hawezi kubadili moyo wake. Ni mwanadamu amepotea kwa kiwango gani? Amepotea tiki tiki, hawezi kwa namna yoyote. Anaweza akasali akiwa mtenda dhambi, anaweza akafunga mtenda dhambi, anaweza akahiji mtenda dhambi, anaweza akabatizwa mtenda dhambi, anaweza akawa mchungaji mtenda dhambi, anaweza akawa askofu mtenda dhambi, anaweza akawa kiongozi wa kisiasa mtenda dhambi. Ili mgonjwa wa dhambi ya moyo wa mwanadamu uweze kupata tiba, unamhitaji
Muumba mwenyewe. Muumba mwenyewe. Muumba mwenyewe. Hakuna jitihada ya kidini wala ya kibinadamu wala ya kijamii wala ya kiraia iliyo na uwezo wa kushughulika na tatizo la dhambi ya mwanadamu. Ni very serious. Very serious kitu. Alafu mambo serious watu wanayoongeongea kimasiara masiara, kizembe kizembe, kirahisi rahisi, wakati jambo hilo lisipopata tiba, kuna mtu anapotea milele, hata muona Mungu milele milele. It's so serious. Very serious, very serious. Mungu wetu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu amepotea kabisa dhambini na hana uwezo hata kidogo wa kurudi na kumrejea muumba wake kama Mungu hakushughulika na moyo wake. Hana uwezo. Na imani inayoweza kumwokoa mtu sio passive faith. Maana kuna imani za namna mbili, kuna passive faith na kuna active faith. Passive faith ni ile imani ambayo haina maamuzi. Haina maamuzi. Ni ile imani ambayo inasema Yesu namjua, alikufa msalabani. Inaweza kukariri baadhi ya aya kwenye Biblia hata ikiwa yote. Nimeona watu ambao hawamwamini Yesu kabisa wanakariri hata sura 3 hata 5 za Biblia. Anaweza kusema andiko lolote mahali popote lilipo, na anafikiri kwa sababu amekariri aya za Biblia amemjua Yesu. Imani inayookoa inataka mtu afanye maamuzi ya kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kujua ya kwamba amepotea na hana uwezo wa kurudi kwa Mungu yeye mwenyewe. Anahitaji msaada wa muumba wake kupitia kazi ya msalaba Yesu Kristo, ili moyo wake uliokufa katika dhambi uweze kupokea badiliko la kweli la kimungu. Na hiyo kazi anaweza kuifanya Yesu tu, hakuna mwanadamu anaweza kuifanya. Maana ni Yesu pekee aliyekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Na hilo ndio jukumu tulilonalo la kuhakikisha tunamwambia kila mwanadamu ya kwamba umepotea, unamhitaji Yesu katika maisha yako. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, andiko letu la msingi limenitafakarisha sana. Linasema mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo la kama la wanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kama kuna kielelezo cha utume wa kweli, Yesu ndiye kielelezo cha utume wa kweli. Alifanyaje ili aweze kuwa mtumishi wa misheni? Alifanyaje Yesu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Paulo mtume anatusaidia kuzingatia baadhi ya mambo msingi sana hapa, na mimi naomba niyataje kwa haraka. Jambo la kwanza tunaona ni kuondoa hali ya ubinafsi na hofu. Ndio jambo la kwanza kabisa, kuondoa hali ya ubinafsi na hofu. Maana viko vitu vinayashikilia maisha yetu, hatuwezi kufanya umisheni katika namna ambayo ina ufanisi. Iko roho ya mimi kwanza, iko roho ya kuhofia maisha, itakuwaje nikikubali, na kuna hali ya kukosa ufahamu. Hapa Biblia inasema mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, aangalie mambo ya wengine.
Yesu angelikuwa anataka kuangalia mambo yake tu kule mbinguni kwenye kiti cha enzi, amezungukwa na malaika na utukufu na enzi, asingeweza kuja. Lakini jicho lake lilikutazama wewe na lilinitazama mimi, akasema nitume mimi Baba, mimi nitaenda. Akaja. Isaya 6 mstari wa 8. Lakini Biblia hapo inatueleza jambo la pili, kuwa na nia ya Yesu. Nia ya Yesu ni nia ya namna gani? Nia ya Yesu ni nia ya namna, iweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Nia ya Yesu ilikuwa ni nia ya namna. Mindset ya Yesu kwenye swala la umisheni ilikuwa inafananaje? Tunachokiona hapa ni Yesu kuna mambo aliacha ili aweze kutimiza utume duniani. Kuna mambo aliacha. Kuwa na nia ya Yesu ni pamoja na kukubali kuachilia mambo yanayotushikilia. Na mambo yanayotushikilia yako mambo mengi. Mimi nilipokuwa ninatafakari hili nilimkumbuka Paulo na nikamkumbuka Barnaba, wachungaji wa kwanza wa kanisa la Matendo ya Mitume. Tunauona umisheni wa kwanza wa kimataifa. Alichokifanya Yesu ndicho walichokifanya kina Paulo na Barnaba. Hapa pana mchungaji kiongozi, na hapa pana mchungaji msaidizi, na hapa pana kanisa lililostawi na ni kituo kikubwa sasa katika vituo vya makanisa duniani wakati ule. Na unaona wanaacha enzi, wanaenda huko katika ambako ni ugenini, kwenye mazingira mageni, kwenye tamaduni ngeni. Wanaondoka mahali walipopazoea, mahali pazuri, mahali penye ustawi, mahali penye pabaraka. Waliondoka. Najaribu kufikiri kuna haja ya kuweka kampeni maalum ili watu waache enzi zao. Waache enzi zao. Tuwe na maaskofu wa majimbo anayekabidhi jimbo anakwenda umisheni. Waangalizi, mameneja, wakurugenzi, maafisa ambao wanapotafakari wanasema mimi nitaenda. Na ndugu zangu, unapoenda hautatiwa moyo, hautatiwa moyo. Unajua watu wamejaa hofu. Mimi nakumbuka wakati nakwenda Zanzibar wananiuliza, unajua pa kufikia? Nasema sijui. Una mtu unamjua Zanzibar? Sijui. Utakuwa unakula nini? Sijui. Wewe unamfahamu mzee wangu Kaminyoge. Kanisa la kwanza la TAG Kurasini nilikuwa mimi ndio ni mchungaji. Ananiambia hivi, ninakupa na wazee na wafanya biashara, na wakumbuka mpaka kina mzee Rioba. Nikasema Mungu amesema na mimi naenda. Nikaondoka. Niliacha fursa, niliacha nafasi, niliacha future yangu, niliacha. Mke wangu sasa hivi angelikuwa anapokea retirement pay ya hundreds of millions, lakini akaacha, akasema naenda na wewe. Aliacha. Wenzake sasa hivi wanaretire wanalipwa mamilioni ya mamia, lakini aliacha. Amepoteza future yake kwa ajili ya injili. Future yake, future yake. Aliacha. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu. Aliacha. Aliacha nafasi, aliacha heshima, aliacha vyeo, aliacha madaraka, aliacha ukuu. Na kuna vitu vimetukamata. Tunawaza watoto wetu, tunawaza biashara yetu, tunawaza nyumba zetu, tunawaza hatima yetu, tunawaza vitu vingi vya kimwili. Ndio maana unaweza ukaona wakati mwingine watu wanaokwenda umisheni unasema basi, kwa sababu hawa ndio tuliopata, acha waende. Lakini unaonaje askofu wa jimbo anakabidhi jimbo alafu anaondoka na anaenda na hajui atarudi lini?
Utume wa kweli ulivyokuwa ndio utume wa kweli. Unaonaje mwangalizi anaacha section na marupurupu yake yote anapoteza, anaondoka. Na ana nauli ya kwenda na hana hela ya kumtunza huko na hajui atarudi lini. Aliacha enzi. Yesu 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 aliacha enzi. Anasema kama nilivyotumwa ndivyo ninavyowapeleka nyinyi. Ndivyo alivyosema kwa kinywa chake katika Yohana. Anasema kama nilivyotumwa mimi ndivyo ninavyowapeleka ninyi. Alitumwaje? Aliacha enzi. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Mtu anataka aitwe, aambiwe marupurupu yake, atakula nini, pensheni yako itakuwaje, watoto wako watasomaje, utakuwa unapata shilingi ngapi? Yesu hakuitwa hivyo. Aliacha enzi akaenda. Sema nitume mimi Baba, mimi nitaenda, nitaenda kwa ajili yetu. Akaondoka. Sasa hivi tuna watu anataka aitwe mpaka na miaka 10 bado anajadiliana na Mungu. Imefika miaka 20 bado anajadiliana. Imefika miaka 30 bado anajadiliana. Eti bado naweka mambo yangu sawa. Eti nakamilisha mambo yangu. Biblia inasema Roho wa Mungu akasema, nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Wakaondoka. Waliondoka. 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 Waliacha enzi. Waliacha enzi. Mungu anawaita wanawake. Mungu anawaita wanaume. Waondoke. Waondoke. Anawaita viongozi. Waondoke. Maana unapokuwa kiongozi unasema nina sababu ya kukaa hapa. Unapokuwa umechaguliwa unasema nina sababu ya kukaa hapa. Unapokuwa una nafasi kazini unasema nina nafasi ya kukaa hapa. Unapokuwa umepandishwa cheo unasema nina nafasi ya kukaa hapa. Unapokuwa umeongezewa posho unasema nina nafasi ya kukaa hapa. Unapokuwa umeweka future yako unasema nina nafasi ya kukaa hapa. Unapokuwa umefungua kampuni yako unasema nina nafasi ya kukaa hapa. Lakini Paulo na Barnaba waliacha, wakaondoka. Waliacha vitu vinaning'inia, waliondoka. Na wasingeondoka tusingekuwa na umisheni wa kimataifa. Na wasingeondoka tusingekuwa na nyaraka 13 za Paulo. Na wasingeondoka tusingekuwa na utume wa kimataifa. Na wasingeondoka tusingekuwa na sehemu kubwa ya Agano Jipya. Ni kwa sababu kuna watu waliondoka. Hivi ndivyo Kristo alivyofanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo yanatushikilia. Mimi nilifika mahali nikawa sipendi kutoa shuhuda za Zanzibar. Niliacha, hata sasa sipendi sana. Kwa sababu ukianza kuwaambia watu mambo uliyokutana mission field, wanasema huu ni wito maalum. Maana yake nini wito maalum? Maana yake nini wito maalum? Wewe una wito maalum. Nikiwaeleza habari za umisheni, nikiwaeleza mapito ya umisheni, nikiwaeleza tabu za umisheni, nikiwaeleza uhai unavyotafutwa, nikiwaeleza shida ya kufanya lile ambalo anataka Mungu litokee. Anasema mmeitiwa nyinyi, sio sisi. Huenda Mungu amenirudisha niwaambie maneno haya ya kwamba kuna watu waliacha. Ndio maana mimi namheshimu sana mke wangu. Niambia mama mchungaji, nitakuheshimu maisha yangu yote. Dhabihu ya utume wako kwa ajili ya kazi hii ya injili mimi siwezi kuilipa, ni Mungu tu. Kwa sababu ulipoteza haki zako zote na profession yako ili kazi ya Mungu ifanyike. Watu wanataka wasikie mara ngapi? Mimi ndo katibu wa kwanza wa jimbo la Zanzibar. Nimetokea pale kwa mzee Kaganga. Na unajua kile kiwanja cha Kaganga kile ambacho amejenga kanisa ambalo ndio kanisa kubwa Zanzibar, ni matokeo ya mtu mmoja anaitwa Livingstone. Mchungaji wake siku moja Jumapili Dying in darkness. One message. Msomi wa chuo kikuu wa daraja la PhD anafunga mizigo, anakuja Afrika ambayo ilikuwa it was a jungle by then. Hakuna barabara, hakuna miundombinu, hakuna kitu. Ameacha kwa ajili ya kuhangaika na roho za watu ambao hawajamjua Mungu. Alipokufa, Wazanzibari wawili, mmoja anaitwa Chuma, mmoja anaitwa Fusi, ndio waliopeleka ule msiba Uingereza, na zawadi walizopewa wakaja wakanunua cemetery, maeneo ya kuzika watu Zanzibar. Tulipokuwa tunapeleka utume wa kanisa la Tanzania God Zanzibar, kanisa la Anglican wakatuambia hatuwezi kuuza kiwanja hiki, hatuwezi kuuza, wakakitoa bure. Na sasa kuna zaidi ya watu 1000 pale wanaoamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. One message, mtu mmoja. Unataka usikie jumbe ngapi? Unataka usikie jumbe ngapi? Mara ngapi Mungu aseme na wewe? Unasema waende wengine, wakina nani? Tuna deni kubwa. Tuna deni kubwa. Tuna deni kubwa. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Mimi naomba nimalizie kwa kusema kwamba tuachane na ubinafsi na hofu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuwe na nia ya Yesu. Lakini jambo la tatu, tuwe tayari kupoteza. Jambo la tatu, tuwe tayari kupoteza. Tunasoma katika mstari wa 7 na wa 8, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii, naam hata mauti ya msalaba. Nyinyi wanatheolojia mnaelewa neno hili, alijifanya kuwa hana utukufu, maana yake kenosis. Kenosis ni neno la Kiyunani. Hili neno alijifanya hana utukufu kwenye lugha ya asili ni one word, ni neno kenosis. Kama ninavyolisoma ndivyo linavyoandikwa, kenosis. Na kenosis maana yake ni self emptying. Unaelewa? Alikuwa ana daraja la uungu, lakini hakuona kule kuwa Mungu ni kitu. Kwa hiyo akaji-empty, akawa mwanadamu 100%. Walimpiga makofi huku akijua mimi ni Mungu. Walimpiga mijeredi huku akijua mimi ni Mungu. Walimtukana huku akijua mimi ni Mungu. Ali empty. Ni ngumu kuwa missionary na bado unadhani ya kwamba una kitu huko ndani chenye utu wako na sifa yako. Lazima ushuke mpaka kuwa mtu fulani ambaye unaweza kuwa chochote. Paulo mtume anasema nimekuwa hali zote niwapate watu wa aina zote. Profesa wa chuo kikuu anaweza kulala chini, anaweza. Ndio maana jana nilijiuliza sana nilipokuwa kwenye ile korido ndefu ile na mataa huku na huku na kitanda kimeanzia mwanzo wa chumba mpaka mwisho wa chumba, nikasema ni Paulo mtume akinitokea hapa akiniuliza, Marwa unafanya nini? Nikamana niko hapa, wamenialika kuwa mwenyeji wa maadhimisho. Mnaadhimisha nini? Nina maelezo yanaweza kutosheleza. Oh, unajua hatuna wamishonari watano. Tangu mwaka gani? Huu ni mwaka wa 85. Kwa hiyo mnasherehekea. Kigugumizi lazima kitanipata tu. Ali empty. Ni nini kimeshikilia maisha yako? Kuna mtu anaitwa na Mungu hapa, anatakiwa kwenda. Kuna mtu anatakiwa kwenda. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, unajua tunatiwa wivu na watu hata wa jinsi ya mwilini. Unajua waliopeleka Uislamu Amerika ya Kusini were voluntary slaves. Nimesoma hiyo. Maana watu walikuwa wanakwenda kwenye utumwa kwa kukamatwa kwa nguvu, lakini kulikuwa na wamishonari wa hiari wa Kiislamu walioingia kwenye majahazi, waliojikamatisha wakiwa wameishiba Qur'ani, wanakwenda Amerika ya Kusini. Waislamu hawajawahi kutuma wamishonari kule, ni slaves voluntary. Utamwambia nini? Halafu sisi tunajadili kule unajua wanapiga Kongo kuna vita, ile nchi inakula watu, sisi tulijiona kama panzi, unajua watoto wangu hawajamaliza shule, binti yangu anataka kuolewa, Si vitu gani, vitu gani vya ajabu ajabu. Lakini Yesu ali empty. Alafu anasema kama nilivyotumwa ndivyo ninavyowatuma. Wakurugenzi mmenisikia? Waangalizi mmenisikia? Wachungaji mmenisikia? Wanaume mmenisikia? Wanawake mmenisikia? Alafu Mungu anafanya yoyote. Mimi namkumbuka mchungaji ambaye alikwenda kijiji kimoja kule mpakani mwa Tanga, mzembe mzembe hivi. Akaenda kule mzembe mzembe, anapenda kula sana, pigwa na mapepo, pigwa na mikasa. Akaenda shambani kulima. Amefika shambani wakamtumia chatu mchana kweupe. Kanisa letu la TAG, mchana kweupe. Akiwa shambani chatu akamkamata, akamweka chini, akamviriga. Na chatu huwa hakumezi mpaka mmesalimiana, mtazamani uso kwa uso, alafu ndipo anashughulika na wewe kukubana na kukuua. Kwa alipomaliza kumviriga akamweka chini, chatu akaja usoni. Usiombe unatazamana na chatu macho kwa macho. Sisemi macho ya mkeo au mumeo, macho ya chatu. Hujaelewa ninachokiongea. Uso kwa uso. Akaanza kupiga mayowe, akapiga kelele kutoka jimbo letu. Watu wakamsaidia, wakampiga chatu, wakamuua. Alipotoka pale akakaa chini akasema mimi tena naondoka. Hakuaga section, hakuaga jimbo, hakuaga popote, alijiondokea zake. Binti aliyotoka chuo cha kupanda makanisa Melela, nasema nipelekeni mimi, amemjaa Mungu mzima mzima. Akaenda kwenye kijiji kile kilichoshindikana, mdada mvaa sketi, lakini ameshiba mafuta ya Mungu. Na alipofika pale yule mdada alikitiisha kile kijiji. Amemuita Askofu Msuya, amemuita na Dafi, na mimi katibu mkuu wa katibu wa jimbo kipindi kile, na mtunza hazina Mtimbwa. Tumeenda kuweka wakfu jengo lililojengwa pale. Kijiji kina mheshimu mdada, amefanya kazi. Haleluya. Mungu anawaita mabinti, Mungu anawaita watu wazima, Mungu anawaita watoto, Mungu anawaita vijana, Mungu anawaita watu waliopea umri. Alisema na Musa ana miaka mingapi? 80. Anasema nimekuita. Hata watu wa umri mzima wanaweza kufanya umisheni. Na ukisema Mungu ameniita, tunakupeleka. Hata kama ni Mashariki ya Kati, kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu Mungu atafanya. Musa asingekubali, huenda tusingekuwa na Kutoka. Musa asingekubali, huenda tusingekuwa na kitabu cha mambo ya Walawi. Musa asingekubali, huenda tusingekuwa na Pentateuch. Lakini kuna mtu mmoja alisema nimekubali, mimi ninaondoka, ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaita wanawake, Mungu anaita wanaume. Tumepataje wachungaji kwenye vyuo vya kupanda makanisa? Vyuo 71 tumepata wachungaji. Tumepeana campaign, let us preach calling. Calling into the ministry. Leo vyuo vimejaa mpaka havitoshi. Tunapataje wa missionary? Hatuwezi kukaa tu tunasubiri kudra ya Mwenyezi Mungu aseme na watu waitike. We must preach wito wa umisheni. Watu waitike, wanawake waitike, viongozi waitike, wamama waitike, vijana waitike. Kampeni ipigwe. Tutaona majimbo yanaanza kupeleka, tutaona sections zinatuma, tutaona makanisa ya mahali yanatuma. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kufanya kampeni ya wito wa umisheni. Haya makanisa 200,000 ni ya kawaida sana. Lakini tukikaa hivi tunasubiri, tutasubiri sana. Na huko kuna kampeni ya kupeana maneno, mambo ni magumu, huko ni kugumu, huko hakuwezekani. Ndio maana hata shuhuda zingine tuchague mahali pa kuzisemea. Sio kila mambo ni ya kusema. Nilikamatwa, nikataka kuchinjwa. Hawa watu wanataka kula ugali siku zote. Kieleza habari za kuchinjwa, hawatakubali hapo. Unamwelezaje mtu ambaye mshahara wake ni milioni 16 Aende hajui akale muhogo kwa kikombe cha maji. Siku mbili hajala. Kwa sababu nyumbani hakuna aliyemletea chochote. Alikuwa afisa mkuu. Mimi naongea hapa sijawahi kufeli shule. I've never failed in school. Sijawahi kufeli. Sijawahi kufeli kidato chochote, degree yoyote, elimu yoyote niliyotaka kusoma. Hata sasa nafanya masters ya leadership missions. Na niko ofisi kuu pamoja na kazi zote hizi mpaka saa 8 usiku. Lakini sijafeli. Sijui kufeli. Lakini bado nilikwenda. Nataka nikutie moyo. Ukiwa pale ofisini kwako ujiulize nafanya nini hapa? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu aliyenielewa? Nilihubiri maneno haya mahali fulani. Baba askofu wangu wa kanda, mtu akanifuata baada ya ujumbe huu. Akasema kazi, notice ya masaa 24. Notice ya masaa 24. Akaandika resignation 24 hours notice. Hivi sasa hivi ni moja kati ya viongozi wetu wa idara kitaifa. Notice ya 24 hours. Lakini nini kilichomsaidia? He heard the word. Alisikia neno ya kwamba Mungu anaita na liko hitaji. Kuna watu hawatakaa wamjue Mungu until they preach the real message. Na wako mahali ambako hakuna namna watasikia. Kuna mainjili ajabu ajabu tu ya ninaona unafanikiwa, ninaona unapata kitambi, ninaona unanenepa. Na watu wanapenda kuambiwa unanenepa, unapata kitambi, ninaona unaenda Ulaya, mtu anarudi nyumbani anacheka. Amesema ameona anaenda Ulaya. Unaenda Ulaya wapi? Sasa mwambie nimeona unaenda Mashariki ya Kati kama missionary. Hataki hiyo. Aliacha enzi. Aliacha enzi. Aliacha utukufu. Na mwisho Yesu, mwisho kabisa, huwezi kuacha ukapata hasara. Huwezi kuacha ukapata hasara. Nimemprove Mungu mimi. Huwezi kuacha ukapata hasara. Hivi mtu kama mimi, kwanza ulikuwa unanijua mimi? Mimi si ndo katibu wako mkuu? Uliniona wapi? Miaka 18 niko kule. Kuna mtu alikuwa ananijua? Huwezi kupata hasara. Anasema hivi, kwa kuwa aliacha, alikirimiwa jina, hakuna hasara. Chembe ya ngano isipokufa haizai. Kwa hiyo wakati wa kuacha ni wakati wa maumivu. Ni wakati kila mtu ataona sasa wewe umepata hasara, huna akili, uwe na akili. Mambo haya nataka uwe na akili. Watoto wako watakula nini? Mke wako atakula nini? Ndivyo wanadamu watakwambia, lakini hakuna aliyeacha akapata hasara. No, hakuna aliyeacha atapata hasara. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Wamishonari, mimi nawatia moyo watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Kwa sababu iko neema na uko mfumo na uko mpango wa kusupport umisheni. Lakini hatufanyi umisheni kwa sababu kuna support. Tukisapotiwa ni jambo zuri. Lakini hatufanyi umisheni kwa sababu hakuna support. Tunafanya umisheni kwa sababu hakuna aliyetuita. Tunashukuru sana kwa idara na uongozi kwa kufanya kazi hii. Lakini hata wasipofanya, tutafanya. Tutaenda. Hata tusipopata pa kulala, tutafanya. Hata tusipopata chakula, tutafanya. Kwa sababu kuna aliyetuita. Na huyo, kwa sababu hiyo tunasikia deni. Mimi uhai wangu umetafutwa mara ngapi? Mimi kuna wakati nimetembea na kaptura kama mtoto, kwa sababu mazingira ni magumu sana. Unatoka nyumbani na nguo kwenye briefcase hivi, umeweka nguo nyumu. Ukiingia chooni hivi umevaa nguo nyingine, ukitoka umevaa nguo nyingine. Kwa sababu huwezi kujua nani anakuwazia nini, anakukusudia nini. Unasikia mchungaji amepigwa risasi pale alipokuwa geti. Umesikia mchungaji kule amemwagiwa tindikali. Umesikia unatafutwa, unaletewa barua wiki hii wachungaji walio kwenye orodha ni 1 2 3 na jina lako liko kwenye orodha. Wanakuja watu wanakuambia hivi, kimbia. Unaona, nakimbia wapi?
Narudi madhabahuni, nasimama hivi kwa madhabahu ya pale Mbweni, nawaambia hivi, hakuna anayeweza kukata kichwa changu, hajazaliwa bado. Ukiona nimekatwa kichwa, Mungu ameruhusu, Mungu wangu amesema kichwa chako hapa, lakini hakuna anayeweza kunikamata mimi. Nalindwa kwa njia ya imani kwa namna ya ajabu sana. Na kama ni lazima kufa, mimi sio wa kwanza. Katika mitume 12 wa Yesu Kristo, aliyekufa kifo cha umri ni mmoja. Mimi ni nani? Mimi ni nani mpaka uhai wangu uwe na thamani kuliko wa Petro? Uhai wangu uwe na thamani kuliko wa Mathayo? Uhai wangu uwe na thamani kuliko wa Filipo? Mimi na uhai gani wa maana kuliko mitume wa Bwana Yesu, maswaiba wake wenyewe? Mpaka nipende maisha yangu, nimalize mashamba yangu, watoto wangu wamalize vyuo vikuu, ndio nielewe somo. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kama alivyo nituma, anasema ndivyo ninavyowapeleka. Alitumwaje Yesu? Tumejifunza aliacha. Na alipoacha hakupata hasara. Aliumia, ndio. Cha moto alikiona, ndio. I don't promise an easy way. Sikuahidi kabisa kwamba kutakuwa tabarare na kutakuwa shwari, na kuahidi kibano. Lakini itakuwepo neema ya kukushangaza. Itakuwepo neema ya kukushangaza. Na kuna miujiza hujaiona kwa sababu hujakubali kuacha. Na kuna nguvu hujaiona kwa sababu hujakubali kuacha. Na kuna ukuu wa Muumba hujauona kwa sababu hujakubali kuacha. Kuna vitu Mungu hawezi kufanya katika level fulani mpaka umeacha. Ukiacha ndipo anaanza kufanya. Ndipo utaona vile vitu visivyo vya kawaida. Hiyo mikono yako imejaa miujiza ya kupita viwango vya kawaida. Paulo alipoacha, yani alitenda miujiza mpaka wakasema hawa sio watu, hawa sio watu, hawa ni Mungu hawa. Wakaleta ng'ombe wanatoa sadaka, sababu hii ni miungu imetujia kwa njia ya wanadamu. Ili iwezekane hiyo lazima uache. Haviwezi kuja kwenye kuta nne pale, tulimugati mwa Yesu tukuinome, tukinome, tulimugati mwa Yesu tukuinome, tukinome. Mkishajinoma hapo nje kuna mchungaji, asante sana, Mungu akubariki. Ukiangalia 100,000, mchungaji asante sana, bahasha yangu nimechelewa, sadaka ya shukrani Mungu. Nje, kulala njaa siku mbili, unakula mizizi, hakuna bahasha, hakuna kitu. Unatembea masaa mengi, unakwenda mahali ambapo Mungu anataka. Tawi langu moja Zanzibar, ametembea miaka miwili, anaenda kumchunga mtu mmoja miaka miwili. Akanijia akaniambia, baba mchungaji, huu ni mwaka wa pili natembea kilomita nyingi, kabaskeli kanalia kwakala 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 mpaka afike huko ni hours. Akaja akaniambia hivi, mimi naacha, siwezi kuchunga mtu mmoja kwa miaka miwili, nateseka. Na ana uchumi mgumu. Akienda hospitali anapima, anaambia malaria si na nini, anapima tu kujua ana tatizo gani, kwa sababu hata shilingi moja ya kununua kidonge hana. Anasema Mungu asante kwa sababu nimejua nina malaria plus plus. Alafu anaenda analala. Alafu nikikutana naye ananiambia hivi, sielewi Mungu ameniponyaje kwa sababu hata sikumuomba aniponye. Nakutana naye mke wake kesho anajifungua. Namuuliza, mke wako ana vifaa vya hospitali? Anasema nivitoe wapi? Lakini ujauzito wake si umeshafika kilele, anaelekea kujifungua. Ndio. Sasa nifanyeje? Na tuingie duka la vifaa vya madawa hapa. Tunaingia, tunanunua vifaa vyote. Kesho yake ananiambia hivi, mama amejifungua salama. Najiuliza, wewe ulikuwa unawaza nini? Yaani hana hata wasiwasi. Na hata ikiwa na wasiwasi inamsaidia nini? Maana hana hela. Kwa hiyo ni bora tu akubali yatakayotokea ndivyo atakavyokuwa. Kwa sababu hana namna. Ananiambia mimi naacha lile kanisa lile. Nikamwambia usiache. Kama unataka kuacha kamuulize Mungu aliyekutuma kwenye hilo eneo. For 2 years. Alafu watu hapa barua kila siku kwa katibu mkuu, naomba kuhama, najisikia mzigo umehama. Eti mzigo unahama, unahamia wapi? Wewe mfanyakazi wa serikali unaomba transfer. Mabarua yako hapo, watu wanataka kuhama tu asubuhi jioni. Yaani vikao tunashughulikia hamisho. Unahama kwenda wapi? Mtu anachunga mshirika huyu mmoja na hakuachi.
Hivi juzi nimekwenda Zanzibar, nikakuta ana gari, nikakuta ana nyumba ameshajenga, nikakuta ana maisha. Nikasema huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu. Ukiacha hupotezi, ukiacha hupati hasara. Nikamsimulia mtu mmoja, nikamwambia na mchungaji wangu for 2 years anatembea kilomita nyingi, anachunga mtu mmoja. Hana uwezo wa kununua kiwanja, hajui kesho atakula nini. Nilipomsimulia ile simulizi, akaniambia subiri, subiri, subiri. Akaingia ndani. 30 million akaniwekea hapo. 30 million. Nikachukua nikapeleka. Ungekuwa wewe, si unakata pale kwanza angalau kwa nani anajua. Ndio aina ya watu tulionao. Kazi ya utume anapelekea tumbo. Nikachukua nikapeleka. Tukajenga jengo la kwanza. Akatokea tena Mungu akatunulia tena mfadhili mwingine. Tukajenga jengo lingine, tukaweka na masola, tukaweka na sasa hivi ni center kubwa. Lakini alianza na mtu mmoja. Lakini nini kilitokea? Aliacha, kuna kitu aliacha. Wewe umeacha nini? Muulize mwenzako, hivi wewe hasa hapo wewe umeacha nini? Na unaposema nimeacha kwa ajili ya Yesu, umeacha nini? Unaona tu uko kama vile vile. Wewe umeacha nini? Umeacha nini? Nisaidie kumuuliza ndugu yako, wewe umeacha nini? Umeacha nini? Yaani una kitu gani unachosema mimi nimeacha kwa ajili ya Injili? Umeacha nini? Maana sasa hivi watu wanaoitwa anasema mnanitoaje? Una listi ya madai hapa. Mimi haya kama hamjanitimizia mimi sikubali. Wewe nenda kalime. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tukipata support, jina la Bwana libarikiwe. Ikikosekana support, yuko yeye anayeweza kusimama na watu wake. Baada ya maneno hayo, mimi nimewabariki katika jina la Yesu. Kama alivyo Baba alivyomtuma, ndivyo anavyotupeleka. Inua mikono yako juu namna hii. Nataka nishawishike hapa. Kuna watu Mungu anawaita. Mimi nataka nishawishike asubuhi hii ya leo. Kuna watu Mungu anawaita. Na ili waweze kuitika ni lazima wafanye maamuzi ya kuacha. Kuna vitu lazima waache ili waende. Kwa sababu hawezi kwenda kama bado anashikilia vitu vinavyowashikilia. Neema ya Mungu iwe juu yako, ikusaidie kufanya maamuzi. Neema ya Mungu iwe juu yako. Funika macho mtumishi wa Mungu. Neema ya Mungu iwe juu yako kiongozi mwenzangu. Neema ya Mungu iwe juu yako mtumishi mwenzangu. Unaweza ukalazimika kuacha. Hakuna atakaye kuelewa sasa, na huhitaji watu wakuelewe. Unahitaji mbingu zikuelewe zinazoweza kusimama na wewe. Mungu akusaidie. Inua sauti yako, sema na Mungu kwa dakika chache. Miaka 85 wa missionary watano, hii si sawa. Si sawa kabisa. Si sawa, hata kama kuna baadhi wamerudi. Si sawa. Si sawa kabisa. 85 years ni umri wa mtu mzima. Haiwezekani. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu kuna kitu hakiko sawa, tusaidie. Mwambie Mungu, fungua kinywa chako, mwambie kuna kitu hakiko sawa. Tunahitaji neema yako itusaidie kuacha ili twende. Narabakoshi baranta. Rekaporika sayaka. Rakalabakosi katarapa. Rekalabakase kataraba. Rekalabaseka nanamai. Mungu tusaidie Baba. Bwana Yesu tusaidie. Mungu wetu tusaidie. Mungu wetu tusaidie. Majimbo yasaidie. Makanisa yasaidie. Wachungaji wasaidie. Washirika wasaidie. Viongozi wasaidie. Mungu ninaomba unisaidie. Nahitaji bado kufanya maamuzi, kwa sababu kazi bado ni kubwa na deni bado ni kubwa. Kazi bado ni kubwa na deni bado ni kubwa. Tuna deni kubwa.
Tuna deni kubwa, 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 tuna deni kubwa. Deni ni kubwa, linataka mtu afanye maamuzi ya kuacha kwa ajili ya nafsi zinazopotea dhambini, awe tayari kuteseka. Haya ni maamuzi ya watu wazima. Umri wa idara sasa miaka 28 ni umri wa mtu mzima sasa. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima akaacha, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akapoteza nafasi ya ikulu, akapoteza, lakini ilionekana kwake hasara, lakini baadaye ilikuwa faida kubwa kwake kwa sababu alikubali kuacha. Ninakuita katika jina la Yesu. Mimi sijui wewe ni mkurugenzi, sijui wewe ni mwangalizi, sijui wewe ni askofu, sijui wewe ni nani. Kama unasikia kuna kitu Mungu amesema na wewe na unahitaji neema ya Mungu ya kufanya maamuzi hata kama ni magumu, ninakuita hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Aliacha enzi, baba yangu aliacha enzi, Yesu aliacha, Yesu aliacha. Kimbia hapa mbele, nataka kuomba na wewe. Sijui Mungu amesema na wewe kwa namna gani, lakini kama unajisikia niombe pamoja na wewe, njoo hapa, niombe pamoja, njoo hapa, njoo hapa. Hata nikipata mtu mmoja, huyo mtu mmoja anatosha. Hata nikipata mtu mmoja anasema mimi nimesikia, mtumishi wa Mungu, nimesikia. Nimesikia kilio kilicho kwenye moyo wa baba, nimesikia kilio kwenye moyo wa baba. Najua natakiwa kufanya maamuzi magumu, lakini Mungu anisaidie. Iko neema ya kukusaidia kufanya maamuzi katika jina la Yesu. Naomba viongozi wa umisheni na timu ya viongozi wote tuje hapa mbele, tuinue mikono yetu juu ya watu hawa. Mimi sijui Mungu amesema nao kitu gani, ila najua Mungu amesema nao. Hitaji la umisheni ni kubwa. Ombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi shambani. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Weka mikono yako miwili kifuani. Omba neema ya Mungu ikusaidie. Omba neema ya Mungu ikusaidie. Unaweza ukaonekana mtu wa kawaida kabisa, lakini Mungu atakuvika, Mungu atakuwezesha. Maandiko yanasema Roho wa Mungu alikuja juu ya Kristo na akapokea uweza. Naomba viongozi, weka mikono juu ya watu hawa. Weka mikono juu ya watu hawa. Kuna kitu kinaumbika ndani. Kuna kitu kinaumbika ndani ya watu hawa. Reka pori ya bashanda, rakapo sikaraba, rabolako kasipa, rimanaka kasika taraboka, rikarabaseka. Mtumishi wa Mungu, omba pamoja na watu hawa. Unapojiombea, neema ya Mungu iwe juu yako, mtumishi wa Mungu mwenzangu. Mungu akatekeleze mzigo mkubwa aliopanda ndani yako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Sikuahidi njia nyepesi, sikuahidi njia laini, sikuahidi mapito ya kawaida. Ninajua Mungu atakupitisha hata kama patakuwa mahali pagumu, neema yake itakutosha. Bahana hata Musa alipita mahali pagumu, lakini alifanyika kuwa msaada kwa kabila za wana wa Israeli. Akina Shadrach walipita mahali pagumu, lakini walifanyika msaada. Akina Daniel walitupa kwenye matundu ya simba, lakini walifanyika msaada. Mungu akakutume, Mungu akakupeleke, Mungu akakupeleke, Mungu akaende na wewe, Mungu aende na wewe, Mungu aende na wewe. Najua watu hawatakuelewa, watu watakushauri vinginevyo, watu watakushauri vinginevyo, lakini Baba amekuita. Baba anasema nenda, Baba anasema nenda, Baba anasema nenda. Nenda na jina lake, nenda na roho wake, nenda na nguvu zake, nenda na jina lake, nenda na uweza wake. Atasimama na wewe, atasimama na wewe, atasimama na wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mkurugenzi, niruhusu niseme maneno haya ninapomalizia. Wakati wa matengenezo ya watu wa Mungu huwa kuna vitu viwili vinatokea. Mmoja, Huwa ni kitu halisi, lakini kingine huwa ni kitu feki. Wakati sanduku la agano limetekwa, nisikilize vizuri, watu walilia mpaka wakaishiwa nguvu. Niliposoma Biblia yangu vizuri, mimi nilidhani ile ni toba. Lakini unaposoma sura zinazofuata unawakuta wale watu wana vinyago, lakini walilia mpaka wakaishiwa nguvu. Mimi sikutegemea tena wakati wa msako wa usalama wa kanisa la wakati ule kungekuwepo na watu wana maisha ya hovyo katikati yao. Kwa hiyo haya maisha ya msisimko haya na kulia mbele za Mungu ni vitu kwa watu wanaoitwa watu wa Mungu vinaweza vikatokea sana wanaposikia neno linalogusa mioyo, alafu wanarudi kwenye maisha yale yale na mazoea yale yale na matendo yale yale. Ndio maana sipendi sana kufanya altar call sasa hivi mpaka niwe nimejua kwamba Mungu unafanya kitu. Mungu anaita watu waondoke, waache. Haitakuwa na maana kuja hapa mbele ukarudi kwenye mashamba yako, ukarudi kwenye miradi yako na mambo yako. Mungu anataka watu watakao acha. Ni maamuzi magumu, huwezi kuungwa mkono. Watu watasema utumie akili, usikae unasikiliza sikiliza watu tu. Lakini nataka nikutie moyo, maamuzi yako yawe thabiti. Kuna kijiji hakijawahi kuwa na mchungaji hata huyu tangu nchi imekuwepo. Kinataka mtu aende. Kuna kabila halijafikiwa, linataka mtu aende. Kuna nchi hazijafikiwa, zinataka watu waende. Kama kweli, kama Mungu wangu aishivyo, unasikia ndani kuna Mungu amesema na wewe. Ukitoka hapa waone viongozi. Viongozi wako wa umisheni, waambie kitu ambacho Mungu amesema na wewe kwenye mkutano huu. Alafu fanya maamuzi ambayo mpaka watu wako wanaokujua wa ukoo wako watasema mjinga wewe, tulikutazamia, alafu ndio unafanya nini? Hata mimi waliniambia mjinga, tena tuliozaliwa nao. Baba amekusomesha kwa hela nyingi. Nilikuwa nakwenda likizo, napelekea mnadani ng'ombe 3 4, paka safari moja amepiga maksai 4, napeleka mnadani nauza. Huyu John Mongella nimesoma naye darasa moja, mtoto wa waziri, mimi mtoto wa mtu wa kawaida. Ng'ombe nyingi za baba zimekula, alafu nakuja leo namwambia nimeokoka. Ndugu zangu wakanikatia tamaa, wakasema kama kuna mtu mjinga mayo kutoka kwenye ukoo ni wewe. Baada ya mali zote za baba umefilisi zizi kwa sababu ya kusoma, alafu leo unajiita umeokoka. Kuokoka ndio maana yake ni. Waliona hasara wakati ule, lakini sasa hivi baba mamangu ananiita baba, ananiita baba sasa hivi, ananiita baba. Anasema nashukuru Mungu upo, maana baba yako wakati anakufa nilikuwa kifuani mwake, namuuliza mume wangu unaniacha katika umaskini wa kiwango hiki. Baba wakati anakata roho akamwambia hivi, miongoni mwa watoto niliozaa kuna mmoja Mungu atampa akili, atakuwa kama mume kwako, atakuwa kama baba kwako. Maana babangu amekufa kwa kansa ya kukatwa miguu, magongo yake akawekwa juu ya kaburi. Alifilisika kabisa kwa sababu ya ugonjwa, akakata tamaa. Amekufa, mama anamtazama hivi. Kwa mimi kitendo cha kuokoka kilikuwa ni pigo la familia na ukoo. Wadogo zangu wote hawajaenda shule, na mimi ndio nilikuwa mkubwa. Wamenikatia tamaa, alafu nikaokoka. Alafu nawaambia mimi na Yesu. Wanasema tulitegemea utakuwa angalau huko kwenye mashirika, kwenye makampuni. Nasema sahau habari hiyo, mimi sasa ni mtumishi. Lakini leo ananiita baba, anasema nashukuru Mungu alinipa wewe mtoto wewe. Wadogo zangu wawili juzi hapa wametaka kuuana kwa mapanga, mnajua Wakuria. Mama akanipigia simu akasema wadogo zako wanauana. Unajua Wakuria vita vyao vya mapanga. Nikaita ukoo mzima, sema nashukuru Mungu amekuweka wewe. Huyu ameshika shoka, huyu anapiga panga. Anasema nakukata kichwa, nakuua. Nimemaliza hiyo vita ya familia. Kwa sababu kuna kichwa hapa kimemjaa Mungu. Hawatakuunga mkono, hawatakutia moyo. Wanasema maamuzi ya kijinga haya. Usiwasikilize wao, msikilize Mungu anayekuita. Hakuna aliyeacha akapata hasara, ingawa alipita safari ngumu. Na Mungu akubariki sana. Naomba kurudisha kipaza sauti kwa mkurugenzi.